Shukran sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kiambu wameelezea wasiwasi kuhusiana na ongezeko la unywaji pombe na utovu wa usalama na kutoa wito kwa Inspekta Jenerali mpya wa polisi Japheth Koome kuchukua hatua. Viongozi hao akiwemo mwakilishi wadi wa Thika mjini Alice Ng'ang'a wamesema kwamba eneo hilo kadhalika limeshuhudia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo.
There's so much insecurity in our country, Kenya, not only now in the sides of Turkana, this time it is all over the country. There's so much mugging that is going on in our republic. But I thank God and I thank Kenya Kwanza government now that we have a new Inspector General, Koome. Last week, he told us in Parliament that he's going to do what is supposed to be done to make sure that this thing will come to an end.
This many cases, mostly there is use of boda boda in it. So I'll suggest those genuine boda boda users should align themselves into circles so that we are able to identify the genuine boda boda users.
I know that criminals have interpreted when they heard that some police officers were being arrested and so on. They misinterpreted this to mean that there is a vacuum in the relation to the structured security policy. But we are going to assure the Inspector General that he has our support. Let him deal with the criminals and deal with them decisively.
Ya kwanza, askari warudi community zao. Ukiangalia hapa, askari wa kutoka hapa tutamjua, na mambo ikiharibika tutampata na tutamfuata. Pia walimu pia warudi their community assets. Na ya pili, hawa wazee wa nyumba kumi uongeze vijana huko na walipwe, ndiwe tuwe tukipata nafasi ya kuwauliza kwa nini unalipwa na ufanyi kazi. Na ya tatu, mfikirie kama tunaweza rudisha the Chiefs Act. Some of the powers ya Chiefs Act ilikuwa ya maana sana, sababu they could arrest and take to the police. And pia mpatie hawa assistant chief na machief askari na community, muamuke, msingoje serikali peke yake.
Na mtazamaji unayetazama kupitia runinga ya KTN.